Bwana Yesu apewe sifa, mtumishi wa Bwana. Leo ni siku nyingine tena ambayo ni siku ya kipekee ambayo Mungu ametupatia mimi na wewe mpenzi wangu mtazamaji. Kama kawaida ninakukaribisha sana kwenye hichi kipindi ambacho kinachoitwa Gospel Life, maisha ya Injili. Mchungaji wako ambaye ninakuletea neno katika siku ya leo anaitwa Mchungaji Isaya Frank Kawonga. Ninachunga kanisa la Antiokia Temple ambalo linapatikana Morogoro, kata ya Rubungo. Siku hii ya leo tuna somo zuri ambalo linalosema bado lipo tumaini. Kama ambavyo ilivyokuwa kawaida, kipindi hichi ni kipindi cha maombi na maombezi. Kabla tujaingia kwenye ukurasa mwingine wa maombi na maombezi, lazima pia tuanze kwa neno la utangulizi ili pia litupeleke kwenye maombi yetu katika hii siku ya leo. Somo linasema bado lipo tumaini. Hapo ulipo, kama una Biblia basi naomba ifungue Biblia yako Warumi sura ya 12 na ule mstari wa 12. Maandiko matakatifu yanasema, kwa tumaini mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu. Mpenzi mtazamaji, neno la Mungu limekufikia sasa kwa wakati huu na muda huu ambao uliokuwa sahihi. Kama ambavyo tunavyosema ya kwamba mkidumu, mkiwa hali ya matumaini katika hiyo hali ambayo uliokuwa nayo, haijalishi mazingira, haijalishi ugumu wa namna gani, lakini neno linasema tuwe na matumaini ya kwamba itafika siku, itafika wakati jambo lako litaisha. Najua kwamba hapo ulipo huenda unapitia katika changamoto mbalimbali. Huenda labda una shida ya kuwa na ndoa, bado unaendelea kuhangaika katika hilo. Na pia huenda labda una shida ya ugonjwa ambao umekusumbua sana kwa muda mrefu. Lakini pia huenda labda una changamoto ya kazi, hujapata kazi kwa muda mrefu. Kusoma umesoma, una vyeti, una kila kitu, CV zako ziko vizuri, lakini bado unahangaika kutafuta kazi. Siku ya leo kwa muda huu neno la Mungu limekujia na kuambia bado liko tumaini. Mpendwa mtazamaji, hiyo jambo au hiyo hali ambayo unayopita nayo si kana kwamba peke yako unapita katika hiyo hali. Hapana, wako wengi wanapita katika hiyo hali, lakini mkono wa Mungu bado upo pamoja nawe. Si kana kwamba Mungu amekuacha, si kana kwamba Mungu akuoni. Hapana, Mungu anakuona na Mungu yupo pamoja nawe. Sasa kinachotakiwa uendelee kuwa na tumaini ndani yako kwamba itafika siku, itafika wakati Mungu atanivusha katika hili. Kuna mifano mingi ndani ya Biblia ambayo tumeiona. Wako ambao wanawake walikaa kwa muda mrefu sana. Mwanamke Sarai alikaa kwa muda mrefu akawa hana mtoto, lakini ilifika wakati na muda wa Mungu alokusudia akapata mtoto. Lakini pia wako wengine ambao yuko Elizabeth ambaye mama yake Yohana Mbatizaji, naye alikaa kwa muda mrefu sana wakawa hawana mtoto, lakini ilipofika wakati wakaweza kupata mtoto. Kwa hata pia na matumaini pia kwako wewe na hilo jambo ambalo unalopitia, bado uko mlango wa kutokea. Mungu hajakuacha. Mungu yuko pamoja nawe, na Bwana Yesu Kristo yupo kwa ajili ya wote wenye mwili. Mpendwa, nafasi bado ipo. Nafasi bado ipo. Naomba endelea kuwa na tumaini kwamba iko siku yako nawe utabadilika hapo ulipo. Sababu Mungu wetu wa ajabu, Mungu hajamuumbia mtu kuwa ni mtu mwenye kilio siku zote. Hapana. Itafika wakati kilio kitakata. Kikubwa simama katika njia ya kumtumainia Mungu kwamba Mungu anaweza, kila kitu kitakaa sawa. Basi baada ya kuzungumza hayo, ninaomba twende kwenye maombi, tuingie kwenye maombi mimi na wewe, nikuombee hiyo hali ambayo unayopita nayo. Mungu akupe nguvu ya ujasiri, Mungu akupe nguvu ya kuvumilia, Mungu akupe nguvu ya saburi kama ambavyo tulivyosoma hapa, ili uweze kuvuka hapo ulipo. Basi naomba tufumbe macho tuweze kuomba kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, Ninamleta mtumishi wako huyu, mpakwa mafuta wako huyu, Mungu Baba uliomuumba kwa kusudi na kwa mpango wako, e Bwana. Baba, angalia namna ambavyo anavyohangaika katika ndoa yake. Angalia namna ambavyo anavyokosa furaha na matumaini katika ndoa yake. Mungu Baba, ninakuomba mfalme wa amani, Baba Mungu Bwana, ingilia kati, umwokoe na kumbadilisha hapo alipo, e Bwana. Baba, huenda wakati mwingine mume umekuwa mwiba katika ndoa, wakati mwingine mwanamke kawa mwiba katika ndoa. Baba Bwana Mungu, ninakuomba Mungu ambaye uliwafanya viwete wakapata kutembea, Mungu ambaye uliwafanya vipofu wakapata kuona, iponye ndoa ya mama huyo, iponye ndoa ya baba huyo, e Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, hata huyo binti ambaye anatafuta mume, ninakuomba Mungu Bwana Baba umsaidie na kumwezesha, umpe mwenzi wake aliye sahihi. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, Jehova Shama, Jehova Rafa, Mungu mtenda miujiza, ninaamini ya kwamba mbele zako hakuna ambacho kinachoshindikana, e Bwana. Baba, hata huyo ambaye kijana anaitafuta kazi, anahangaika usiku na mchana, anatuma application mbalimbali, anatuma request sehemu mbalimbali, e Bwana Baba, ili apate kuajiriwa. Ninaomba kwa wakati huu na kwa majira haya, Mungu Bwana, ukakumbuke kilio chake, ukamwinue e Mungu Bwana Baba pale alipo. Wako wengine ambao wanatamani e Bwana Baba kuinuka kibiashara, kuendeleza huduma zao mbalimbali. Ninakuomba Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu uliomuumba hata yeye mpenzi mtazamaji ambaye anatazama, ukamshike mkono na kumwezesha Bwana, ukaachilie nguvu ya ujasiri ndani yake, ukaachilie nguvu ya uvumilivu ndani yake. Yale mawazo ya shetani katika ulimwengu wa roho ninayakataa na kuyapinga, hayana nafasi wala mamlaka juu yake. Ile sauti inayomwambia wewe si chochote, wewe haufiki popote, hiyo sauti ninaiziba katika ulimwengu wa roho, haina nafasi wala mamlaka juu yake, e Bwana. Baba, kila namna ya maneno ambayo alioneneka na kuzungumza ya kumrudisha nyuma, ashindwe kusonga mbele, akose tumaini ndani yake, e Bwana, yale maneno nayadhibiti katika ulimwengu wa roho, kama ambavyo Mungu Baba ulivyosema katika maandiko yako matakatifu ya kwamba chochote kitakachofungwa duniani na mbinguni kitakuwa kimefungwa, e Bwana. Baba, kwa mamlaka na nafasi ulionipa sasa, inafunga na kudhibiti kila namna ya sauti ambazo zilizomnyong'onyesha huyo kijana, zilizomrudisha nyuma huyo kijana, sauti ambazo zilizovuruga na kuvunja ndoa yao. Mungu Bwana Baba, ninarejesha tena kwa mara nyingine, ninarejesha kwa utukufu wa jina lako Baba, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai, ninakushukuru Jehova Shama, Jehova Rafa, nimeomba haya yote kwa mamlaka ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Mpenzi mtazamaji, kama ambavyo nilivyozungumza na wewe kwamba tumefika mwisho, lakini mwisho wa kipindi hichi sio ndo mwisho wa kila kitu, hapana, bali ni mwanzo wa mwendelezo wa kipindi kingine. Lakini pia mbele ya skrini yetu hapa kuna namba zinapita, hizi namba ambazo ni namba ya mchungaji ambayo ndo mimi. Mungu anajua wewe wapi unapotaka ufike, lakini wanadamu hawapendi kuona wewe unafika pale ambapo Mungu anapotaka uweze kufika. Kwa hiyo ushauri wangu, muunganiko mimi na wewe ni kitu ambacho cha msingi sana na ni cha muhimu sana. Mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha, karibu sana. Sifa na utukufu ni za kwake yeye Mwenyezi Mungu. Wewe ni wa muhimu sana. Ninakushukuru na ninakutamkia baraka kwa mamlaka ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.